Subscribe Zumba TV.
Muttafaqun alayhi. Wa anhu, na kutoka kwake Anas qala, amesema ma masastu dibajan, sijagusa dibaji, wala hariran, wala hariri. Hii ni material za nguo eh? Nguo nzuri, kuna nguo inaitwa dibaji, hivyo hivyo dibaji, na hariri hivyo hivyo hariri Kiswahili. Sijagusa dibaji wala kitambaa cha hariri, aliana, kilichokuwa laini, min kafi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuliko kiganja cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam mkono wake kuwa laini, maana yake unajua nini? Hakuwa mtu wa maguvuguvu, umbile lake lilikuwa zuri, umeelewa eh? Alikuwa na umbile zuri. Hii kuwa na mkono mbaranga mtihani, unamshika mwenzio anahisi kama kapigwa pingu. Wapo watu wale, mimi pia tena huyo bwana akikushika mkono wa kuamkie ni ile tutauana bwana eh? Shike tu mtu taratibu, kiganja laini eh? Au sababu kushika nyundo nakwaruza bwana, mbaya sana. Niendelee. Anasema Anas, ma masastu dibajan wala hariran aliyana min kafi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wala shamamtu raihatan qattu atyaba, na wala sijanusapo harufu kabisa iliyokuwa nzuri min raihati Rasulillah, kuliko harufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Cha pili cho Mtume kwanza umbile lake lilikuwa nzuri. Cha pili harufu yake ilikuwa, mimi hamna kitu sikipendi pia ka harufu mbaya ya mtu. Mtu anakaa domo linanuka, alafu anakuzungumzia zungumzia kila bwana, vipi jana ulikuwa darasani bwana? Pumulia huko bwana. Mtu huyu kama unaswali naye karibu pia mpaka khushu inaruka. Tena anasoma kwa nguvu, alhamdulillah rahmani rahim, unanuka mdomo. Kwapa ukiingia bafuni, ngoja niwaambie wanangu, kitu muhimu sana kukisugua sana kwapa. Kuna watu wengi hawaoshi makwapa yao, wanayaroweka. Unaroweka, yani kutia sabuni, yani lipatilize kwapa, tia sabuni kabisa ile, alafu una test. Umeelewa? Mpaka usikie inakuja harufu ya ile sabuni au harufu ya kibinadamu. Sio ile unatoka mwenyewe umeoga, linavunda lile, ndio unakaa naye mtu hivi sawa. Na kila aina ya pachupachu iliyokuwa katika mwili wako ipatilize, ni sunna katika kuoga. Sawa? Pachupachu unazijua eh? Watu wenye miili mikubwa kama sisi unakuwa na mikunjo fulani huko, maji yanapita juu juu, hakikisha maji yamepita na sabuni imekaa huko. Sawa? Alafu kutoka pale utul unatafuta kidogo aludi, unakuja mbele za wenzio. Unakuja bwana, umejisemea watu wa Kilwa njinda. Unajua njinda? Yaani harufu imeanikiza. Na Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi, kila mtu amempa harufu yake. Kuna mwingine kampa harufu ya limao, kuna mwingine harufu ya kitunguu. Sasa wewe hapo harufu ya ng'onda wewe. Hapana, hapana. Watu wengi wanawacha wanawake zao kwa sababu ya kunuka. Mmesikia nyinyi watoto? Msinuke. Nuka jasho bwana. Unakula vyakula tofauti, umekula ndimu nini nini, vyote vinakutana vinatoka kwenye jasho. Huwa mzuri. Umeelewa? Si hadithi ya kwanza kabisa inayohusiana na usafi. Inasemaje hadithi? Alislamu fatanadhaf. Uislamu ni kitu safi bwana. Kwa hiyo una usafi wa moyo na usafi wa mwili. Anas anatuambia Mtume alikuwa wewe na sijawahi kunusa harufu nzuri mno zaidi ya harufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa anakuja katika tabia zake. Walaqad khadamtu Rasulallah, Sallallahu alaihi wasallam, nilimhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam ashara sinina, miaka 10. Ashara? Yani ule muda wote wa kukaa kwake Mtume Madina, mtumishi wake alikuwa Anas. Ndio hii miaka 10 hii ya Madina hii alikuwa akitumikiwa na kijana wake anaitwa nani? Muda ule wa Madina ule. Baada ya kuhama ndio akakutana naye kule, kijana mdogo kabisa. Na uzuri watu wake ndio alimpelekea, bwana tunakupa kitoto hichi. Akakaa naye miaka 10 yote. Anasema wa laqad khadamtu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ashara sinina, miaka 10 kamili. Fama qala li qattu uff, hajaniambia uff hata kidogo hivi. Nini wewe? Umeelewa eh? Wala qala li shay'in fa'altuhu, wala hajasema kuniambia mimi kwa kitu nilichokifanya, lima fa'altahu, kwa nini umekifanya? Sawa. Wala li shay'in lam af'alhu, wala kwa kitu ambacho sijakifanya, ala fa'alta kadha, kwa nini hujafanya jambo kadha? Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10 nimekaa naye, hajawahi kuniambia kwa nini umefanya, kwa nini hujafanya, na wala hajanibeulia uso hata siku moja. Unajua hapa nini maana yake? Kwa mwenye akili anagundua nini?
Kwamba Anas alikuwa akijifunza sana mbele Mtume na anapenda mno
Aiwa. Hapa Anas anajieleza yeye. Anajieleza, alimuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka nini, hataki. Maanake hakuwa maana Mtume Anas hapana maana kwamba mimi nilikuwa mtu wa ovyo ovyo, Mtume alikuwa ananiachia tu. No. Usije ukaondoka na mafumo hayo. Hapa Anas anajieleza, hii hadithi anajieleza yeye kwamba mimi nilimjulia Mtume anataka nini nafanya, hataki nini sifanyi. Alikuwa na tabia njema, sio kama nyinyi. Sisi tutawaambia kwa nini umefanya, kwa nini hujafanya. Acha ujinga, nitakwambia Saidi, nitakwambia kifurufuru. Ukitaka nisikwambie, chunga, nataka nini, sitaki nini. Hapa Anas anajieleza, mimi nilikuwa mtoto mwema mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Upo eh? So kila siku naambiwa hilo hilo, usilale unalala. Kama kwa nini unalala, nitakwambia. Umeelewa? Anas hakuwa mtu wa kijinga mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio anajieleza yeye. Zakaria, umeelewa? Hakuwa na maana kwamba ilikuwa hata nikifanya mambo mabaya Mtume ambaye kwa nini unafanya? Mtume yeye ni mubaligh, hawezi kuacha mambo ya kijingajinga afanye mbele ya mtu. Mtoto mwema Anas bin Malik. Sawa? Haya. Wa ani Sa'bi ibn Jathama radhiyallahu anhu qal, imepuka hadithi kutoka Sa'b ibn Jathama, Mungu amwe radhi, amesema ahadaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam himaran wahshia, nilimpa hidaya Mtume sallallahu alaihi wasallam punda milia. Punda himaran wahshia ni yule zebra, sawa. Nilimpa Mtume zawadi yule, faraddahu alayya, akanirejeshea. Falamma raa ma fi wajhi, alivyoyaona yaliokuwa katika uso wangu katika kuhuzunika, kwa nini Mtume amenirudishia. Umeelewa? Mwenyewe nimempa, chukua mchukue tu bwana. Qala, akasema Mtume, inna, hakika sisi, lam naruddahu alaika, hatujamrudisha huyu pundamilia kwako, illa anna hurumun, ila kwa sababu sisi tumehirimia. Muttafaqun alayhi. Umeelewa mbele? Si ndio hapo hapo eh? Maana yake kwamba huyu kamletea wale wanyama wakati Mtume amehirimia hija au alikuwa kahirimia umra. Ukiwa kule huruhusiwi kuwinda. Sawa eh? Akamba sikumrudisha eti kwa sababu kitaka nisubiri nirudi huko utanipa. Sawa eh? Kinachosomwa hapa ni kitu gani? Wacha iko kwenda na kurudisha, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwepesi kugundua kuna nini katika nyuso za watu, na alikuwa anazipatiliza. Unaona huyu kahuzunika, mwanangu Sikumkataa huyo, isipokuwa mimi huku siruhusiwi kwa kuona uso. Sasa wewe unauona uso wa mwenzio akakasirika, wewe unamkasirisha. Unaona uso wa mwenzio amehuzunika, wewe ndo vae unazidisha tu. Hapana. Tunaendelea eh? Mbele. Wa anin Nawas ibn Sam'ana radhiyallahu anhu qala, amesema sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil birri wal ithmi. Imepokea hadithi kutoka huyo Nawas ibn Sam'an amesema nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu wema na madhambi. Wema ni nini na dhambi ni nini? Faqala, akasema albirru husnul khuluq, wema ni tabia njema, wal ithmu, na dhambi, mani kile kitu ambacho haka fi nafsika, kimekukereketa katika nafsi yako, wakarihta an yattalia alaihi nasu, na ukachukia watu wasikione. Ukiwa una kitu hutaki watu unajificha ficha hivi, ujue hapo kuna mushkila. Sawa? Moyo hapo, moyo unakukataza. Tushaeleza sana eh? Wala sio unapata tabu ujue nini haramu nini. Utizame moyo wako, istafti qalbaka. Ukiona umetulia unafanya jambo au unalisema jambo umetulia, sawa sawa. Lakini ukiona kidogo unatangulia kwa, ujue hapo kuna shughuli. Mmenielewa? Siku moja nimekaa kwenye kamera huko, nikamuona mmoja katika nyinyi, na hapa yupo, namuona yuko jikoni kule anachezea simu hivi, nikamzoom, namuona. Ghafla akasikia mlango umefunga, akaiziba, akajua ehe, yule alikuwa na mchezo mbaya kwenye simu, yupo hapa. Na wafaidi na waona na wasikia. Mmoja siku ile alikuwa anaongea na mama Ashura kule, maneno mazito mazito, na hapa namuona yani anatongoza hatari. Nikaambia Saidi, yule anajifundisha kutongoza, mwandike, nitamkamata tena, najua kule jikoni kule nakuoneni. Yani hapo kila utakapokaa mimi nakuona. Simuona juzi kakamatwa mwizi yule, na sio nakuona hapa, hata nikiwa nyumbani kwangu nikifungua hivi namuona huyo Adamu anafanya vituko. Hasa huko kichochoroni huko nyuma huko kuna vitu sana. Kuna mmoja sio umeona kabisa anakojoa, kaacha kwenda kule chooni. Sasa bahati yake mimi ndo niko Dubai, nampigia yule Saidi, Saidi simu yake apokei. Fadhili alikuwa kazima, yuko ukamatwe siku ile ndo unaondoka, vyo vyote viko hapa mpaka ukojoe kule nyuma. Sasa huyu mtu gani sasa? Kisha kakojoa, kisha huyo hakuchamba wala nini, kaondoka. Na kuoneni na naongeza kamera, kuna chumba cha juu mnakimbilia sasa hivi kule, shaweka ya chip huko chini, huku siamkai, mmekimbilia kule, nimewafungia bila nyenye kujua. Mmeenda Maulidini, nimeweka ile ya chip, ili mradi tu sitaki ujinga. Ujinga mtu huko, ukiweza kufanya ujinga hapa, je huko itakuwaje? Eh? Kwa ukiwa jikoni na kuona kwa unajua, naviona mpaka visivyoonekana siku hizi. Alhamdulillah, Mungu mkubwa. Mmoja siku nimeona anacheza mpira hapa. Danada di di. Huyu vipi? Kachanganyikiwa. Yaani kiwanja chote kote kaenda kuchukua mpira Sheikh Rashidi anapiga danadana. Juu ti ti. Mayele au sasa hawa watoto hawa mmechanganyikiwa. Tunaendelea. Tena alikuwa udada akisikia mtu pap anautia kwenye kwapa hivi. Wakishaondoka anapiga tena danadana. Si ukapiga jangwa lote lile likutoshi huko. Bago nina kazi mimi. Wa ana Abdillahi ibn Amri ibn al-Asi, ndio radhiyallahu anhu qal lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahishan, hakuwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni muovu, wala mutafahishan, wala kupenda maovu.
Yani mwenye kujilazimisha maovu, hakuwa hivyo eh? Wakana yakulu, na alikuwa akisema, inna min khiyarikum, hakika katika wabora wenu, ahsanukum akhlaqa, ni wale wazuri wenu wa kitabia. Muttafaqun alayh. Sawa. Wa an Abi Dardai radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ma min shay'in athqalu fi mizani al-mu'mini yawm al-qiyamah, hakuna kitu kizito zaidi katika mizani ya muumini siku ya Kiyama. Hakuna kitu kizito zaidi katika mizani ya siku ya Kiyama ya muumini min husnil khuluqi, kuliko tabia njema. Wa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu naye, yubghidhu, anamchukia, alfahishu, muovu wa vitendo, albadhiyu, muovu wa maneno. Alfahishu ni muovu wa vitendo, albadhiyu muovu wa maneno. Mungu ampendi mtu huyo mwenye vitendo vibaya na maneno mabaya. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Imeeleweka eh? Nakwenda mimi. Albadhiu huwa alladhi yatakallamu bilfuhsh. Umeelewa eh? Badhiu ni yule ambaye kwamba anazungumza maneno ya ovyo, tena waradiul kalami, na maneno mabaya, ndio badhiu. Kutwa yeye anatukana tu, kutwa anabeza wenziwe, huyu anaitwa badhi. Sawa. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qal, na imepokea hadithi kutoka Abu Huraira amesema, suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, an akthari ma yudkhilu nnasa aljanna, ni kitu kipi kingi zaidi kinachowaingiza watu peponi? Ni kipi kitakachowaingiza watu peponi zaidi? Sawa. Kala, akasema Mtume, taqwallahi, ni kumcha Mungu, wa husnul khuluqi, na tabia njema. Wasuila an akthari ma yudkhilu nnasa nnara, na akaulizwa ni kipi chenye kuwaingiza watu kwa wingi motoni? Fakala, akasema alfamu, mdomo, walfarju, na tupu. Umeelewa eh? Vitu hivi viwili vitawaingiza watu motoni na vile viwili kule vitaingiza watu peponi. Sawa. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Wa anhu, na imepokea kutoka Abu Huraira qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akmalul mu'minina imanan, mkamilifu zaidi wa waumini kwa imani ni yupi? Ahsanuhum khuluqa, ni mzuri wao wa tabia. Wa khiyarukum, na bora wenu, khiyarukum linisaihim, ni wale wa bora wenu kwa wanawake zao. Sawa eh? Wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, maana hawadharau wanawake. Kuna watu wao wanajiona bora kwa kuwadharau wanawake, ndio maana yake. Mwanamke nini? Au si mwanamke tu? Wewe si mtu bora ni yule ambaye kwamba anawathamini, anaweka. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hubiba ilayya min dunyakum atibu wan nisa, nimependezewa mimi katika dunia yenu vitu viwili, uzuri na kunukia vizuri na wanawake. Wanawake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapenda. Watu wabaya wakafasiri, Mtume alikuwa anapenda wanawake kwa sababu ala, akiwapenda kwa maana ya kuwatukuza na kuwaweka nafasi yao na kujua kwamba hawa ni binadamu, kwa sababu nyumati zilizopita zilitesa wanawake zikawaua kabla hata ya kuishi. Mtoto mdogo akiwa mtoto wa kike anauliwa. Sawa, mwanamke ni mwanadamu kamili. Umeelewa? Tumesema arrijalu shaqaiqun nisa, wanaume ni mapacha wa wanawake, ni ndugu zao. Sawa. Hata aya inayosema ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum zawjaha wabatha minhuma wattaqullaha alladhi, akaanzaje? Ya ayuhan nasu, kwamba wote nyinyi ni watu. Ya ayuha. Kwa hiyo marufuku kudharau wanawake. Ndio basi mwanamke tu. Mwanamke ana nafasi kubwa sana.
Ndio alokuzaa wewe. Katika ile tuliosoma jana kule, yukhrijul hayya wa yukhrijul mayita. Ni kweli mwanamke katokana na ubavu wa nani? Mwanamme. Lakini wanaume wote unaoona sasa hivi wametoka katika matumbo ya wanawake. Hakuna hata mmoja aliyotoka popote. Wote unaowaona wote, mwenye ndevu na sokwa na ndevu, mwenye kipara na sokwa na kipara, mwenye mshipa na sokwa na mshipa, wote unaona wametoka katika matumbo ya wanawake, wanatembea mjini. Haya, ndio hii hapa hii. Khiyarukum khiyarukum linisaihi, mbora wenu wabora wenu ni wale wabora wenu kwa wanawake wao. Umeona mwanamke anamtukuza, anamheshimu mwanadamu kamili, sawa eh? Lakini wazungu wabaya bwana. Wazungu wanatuletea sisi huku fikra ya kudharau wanawake, wao kule wadharau wanawake. Wenyewe wanakuambia kabisa first lady eh? Hata wakianza katika shughuli zao wanaanzaje? Yule Master Solomon anasemaje? Ladies, ladies and gentlemen. Mbona anasema gentlemen and ladies? Wanaanza wanawake kwanza. Au amzingatii ile jambo? Hata kwenye kupanda mabasi, kupanda matreni, kupanda nini, kila kitu anatangulizwa. Sio anatangulizwa mwanamke kwa sababu ya udhaifu, kwa sababu ya heshima yake. Wazungu wanafanya hivyo. Wanajua huyu the first one katika kila kitu. Lakini sisi wewe, na wewe unakuja huku unakuja na mfume dumu na ngamia. Umeelewa shekh? Unafanya pua kubwa tu hapa. Ha?
Nchi za Kiarabu
Ah, huko ndo siseme.
ni hatari kubwa.
Ah, huko siseme. Unakwenda jela sasa hivi. Ukiona kundi la wanawake jifiche.
Mara moja
Saa nyingine ile kupishana nao tu unakwenda mahakamani. Kwa nini umepishana na wanawake? Yaani ukiona wanakuja tulia, wapite wao, wewe ndio uende. Uko Arabuni, uko Saudia. Allahu akbar.
mara moja pamoja lifti niwahi sababu kuna mwenyeji wangu. Sasa lifti tayari, wanawake wamesimama.
Akatangulia.
Sasa anataka kuingia, mimi siendi, akajizuia, wache waende wote.
Ah, jela hiyo. Lakini huku bwana wajinga, maneno ya mtume hayo eh? Naendelea. Basi pauni tena. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu innal mu'mina, hakika muumini, la yudriku bihusni khuluqihi, hupata kwa sababu yuba usababia eh? La yudriku bihusni khuluqihi, hupata kwa sababu ya tabia zake njema, daraja taswaimil qaimi, malipo na daraja ya mfungaji mwenye kusimama usiku. Yani tabia njema tu ukiwa nazo zinakufikisha katika malipo ya saumu. Na malipo ya saumu anajua Mungu bwana. Kullu amali ibni adama lahu illa sawm fa innahu li, sawa, wa ana ajizi bi. Kwa hiyo malipo ya saumu hayajulikani, anajua Mungu wingi wake. Wewe utayapata ukiwa na tabia njema. Lakini malipo ya mwenye kusimama usiku, si ndio anasema innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu kabla dhalika muhsinin kanu qalilan minal laili wa bil asharihum tatajafa. Ya, hatari kubwa kisimamo cha usiku na saumu. Sawa? Man sama ramadhana wa qama lailaha ghufira lahu ma taqaddama min zambi, mwenye kufunga Ramadhani vizuri na akasimama usiku wa Ramadhani kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu japo kwa rakaa mbili, usamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake yote. Basi ukiwa na tabia njema na kupata yote. Mswalie Mtume Muhammad. Umeeleweka vizuri eh? Haya, rawahu Abu Daud. Wa Nabi Umama Al-Bahili radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesemaje? Anasema ana zaimu bibaitin fi rabdhil janna, mimi nadhamini nyumba iliyokuwa katikati ya pepo, liman taraka almiraa, kwa mwenye kuacha mijadala. Yani mtu ambaye hana mijadala, mimi ndio mdhamini wake mtu huyu kupata nyumba peponi tena katikati eh? Wa in kana muhikan, hata kama akiwa yeye ana haki. Mtume anasema mtu mwenye kuacha mijadala hata kama ana haki, sina haja ya kujadiliana. Mtu ana wewe unachukua njia unaondoka. Mtume anasema atakudhaminia nyumba peponi eh?
Umeeleweka? Yani nyumba kando kando, hii rabti ni kando ya pepo eh? Ana zaimu bibaitin fi rabdhil janna, mimi ni mdhamini wa nyumba iliyokuwa kando kando ya pepo. Sawa? Kwa nani? Liman taraka almiraa, kwa yule mwenye kuacha mijadala. Wa inkana muhikan, ijapokuwa ana haki. Wa bibaitin, na kwa nyumba nyingine, fi wasatil janna, iliyokuwa katikati ya pepo. Liman taraka alkadhiba, kwa mwenye kuacha urongo. Wa inkana mazihan, ijapokuwa anafanya mzaha. Sawa. Wa bibaitin, na kwa nyumba nyingine, fi a'la aljanna, iliyokuwa pepo ya juu kabisa. Liman hasuna khulquhu, kwa yule ambaye kwamba zimekuwa njema tabia zake. Hadithun sahihi rawahu Abu Daud bi isnadi sahih. Umeeleweka? Az-zaimu ay dhamin. Tumeelewana eh? Wa an Jabir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna min ahabbikum ilayya, hakika katika wanaopendeza zaidi kwangu mimi, wa aqrabikum minni majlisan, na waliokuwa karibu na mimi kimakazi, yaumal qiyama, siku ya kiyama, ni ahasinukum akhlaqa, ni wale wenye tabia, ni wale wazuri wenu kitabia eh? Wa inna abghadakum ilayya, na hakika ninaowachukiza zaidi mimi, wa abadukum minni yaumal qiyama, na waliokuwa mbali na mimi kwa kikazi, athartharuna, watu wenye porojo, walmutashaddiquna, na wenye kujigamba, walmutafaihakuna, na mutafaihakuna. Tumeelewana eh? Wakasema, qalu, wakasema ya Rasulallah, qad alimna thartharuna, tushawajua thartharuna tumewajua, walmutashaddiquna tumewajua, famal mutafaihakuna au mutafaihikuna ndio nani? Mtume akasema almutakabbiruna, wenye kibri. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Atharthar, tharthar huwa kathirul kalami takallufa. Umeelewana eh? Ni yule mwenye maneno mengi ya kulazimisha. Kuna watu mimi yani anakulazimisha utake usitake, yule ndo tharthar. Kidogo Ulaya huko, bwana umeenda wewe bwana, yule ndo tharthar. Sawa eh? Haya, athartharuna ndo hao, kathirul kalami takallufa. Walmutashaddiqu almutatawilu anin nasi bikalami, mwenye kuwarefushia watu maneno. Anaanza kusema sasa hivi mpaka unatoka hapa wewe anasema wewe mpaka Hedaru, yule anaitwa mutashaddiq. Sawa. Mimi kusema kweli hata mimi usimpendi. Nataka useme kidogo tu, ukae kimya, ulale kidogo, tumuwaze Mungu. Unazia wazee wafaje? Unasema wewe tu, uwe mutatawil hapana. Wewe ndo mutashaddiq eh? Wayatakallam bimil'in fihi, anazungumza kwa ujazo, tafasuhan, kwa kujifanya fasaha. Umeelewa eh? Tafasuhan, tafauli eh? Kwa kujifanya fasaha, wa ta'dhiman likalamihi, na kujitukuza kwa maneno yake. Huyu mutashaddiq. Haya, wal mutafaihiku ni nani? Asluhu min alfahqi, asili ya neno hili linatokana na neno fahqi la Kiarabu. Wa huwa al-imtila'u, nao ni kujaa. Wa huwa alladhi, naye ni yule mtu ambaye yamla ufamahu bikalami, anaujaza mdomo wake maneno, wakati wote mdomo umejaa maneno, anasema mpaka harufu zingine zinagongana. Sawa. Wayatawasau fihi, na anajitanua kwa kusema. Wayughribu bihi, na wayughribu kwa ghaini wayughribu bihi takabburan wartifaan wa idharan lifadilati ala ghairihi, na kujifanya yeye mgeni kwa kujifanya mkubwa na kujitukuza na kujidhihirisha kwa ubora wake kwa wengine. Mimi wale watu mimi nyingi wale. Sawa. Warawa Tirmidhi, na akapokea Imam Tirmidhi an Abdullah ibn al-Mubarak rahmatullah alayh, umeelewa fi tafsiri husni al-khuluqi, katika tafsiri ya husnul khuluqi kala, kasema maana ya husnul khuluqi huwa talaqatul wajhi, ni ukunjufu wa uso, wa badhlul ma'rufi, na kufanya mema, ukunjufu wa uso.
Wabadhulul maarufi, na kufanya mema, wakaful adha, na kujizuia na maovu na mabaya. La tahkiranna min almarufi shay'a walau an talka akhaka biwajhin taliqin au taliqin, ndo talaqa hiyo. Allahu wa rasuluhu alam. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi fakina wa faki alana wa qarabatin lana fi dinina alil kutri wa Rabbi wafikna wa wafikum lima tartadi qawlan wa fi'lan warzuqi akila atqiya ulama nahza bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un
واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واستر أنت أكرم. والصلاة الله المصطفى
Ali sirri wa mustajibana. Rabbi fahimna bi rasulillah.
Subscribe Zumba TV.